BURKINA FASO yavunja mikataba ya kikoloni ya Ufaransa. Habari kutoka nchini BURKINA FASO zinasema kuwa serikali ya nchi hiyo imevunja mikataba ya kikoloni iliyokuwa imewekwa nchini humo na mkoloni huyo kizee wa Ulaya. Shirika la habari la IRNA limeripoti habari hiyo Jumanne na kumnukuu Rais Ibrahim Traore wa BURKINA FASO akisema kuwa nchi hiyo imevunja mikataba kadhaa na serikali ya Ufaransa ambayo hadi sasa imekuwa ya kinyonyaji na kikoloni kikamilifu. Ni mikataba iliyojali manufaa ya Ufaransa tu bila ya kuwa na faida yoyote kwa wananchi wa BURKINA FASO. Rais Traore pia amesema, kwa kweli kuna mikataba mingi imetiwa saini ambayo inazidi kutumbukiza kwenye lindi la umaskini. Serikali yangu imeamua kufuta mikataba hiyo na mashirika ya Ufaransa, ikiwa ni hatua ya awali ya kurejesha mali za umma mikononi mwa wananchi wenyewe wa BURKINA FASO. Amesema anayakini kwamba karibuni hivi nchi yake itapata uhuru wake wa kweli inaostahiki kuwa nao, na kuongeza kuwa mapambano hayo hayaihusu BURKINA FASO tu bali ni mapambano kwa ajili ya bara zima la Afrika. Rais Ibrahim Traore wa BURKINA FASO amezidi kuyalaumu madola ya kinyonyaji ya Ulaya Magharibi, hasa Ufaransa, kwa dhuluma na unyonyaji mkubwa zinaozifanyia nchi za Afrika. Lawama zake hizo zimeongezeka hasa baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi ya hivi karibuni katika nchi jirani ya Niger. Mara kwa mara Rais Traore amekuwa akitoa mwito kwa Waafrika kusimama imara kukabiliana na ukoloni wa madola ya Magharibi. Hatua hiyo ya serikali ya Ufaransa ya kuvunja mikataba ya kikoloni ya Ufaransa imechukuliwa katika hali ambayo Jumapili usiku waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa alitangaza kuwa nchi yake imesimamisha kile alichodai misaada ya maendeleo kwa BURKINA FASO. Vile vile nikwambie, huko katika taifa la Mali nalo limesitisha utoaji visa kwa raia wa Ufaransa. Mvutano kati ya nchi za ukanda wa Saheli ya Afrika na Ufaransa unazidi kuongezeka. Kuhusiana na hilo, serikali ya Mali katika hatua ya kukabiliana na Ufaransa imesitisha kutoa visa kwa raia wa taifa hilo la Ulaya wanaotaka kwenda Mali. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Mali imetangaza kuwa imesimamisha utoaji wa visa kwa raia wa Ufaransa kwa muda usiojulikana. Hapo awali serikali ya Ufaransa iliweka Mali katika eneo jekundu kwa kisingizio cha mvutano wa kikanda. Kufuatia mapinduzi ya Niger, kwa mara nyingine tena hisia dhidi ya Ufaransa zimeongezeka katika baadhi ya nchi za eneo la Sahel, kiasi kwamba huko Niger wananchi wa nchi hiyo wameunga mkono wanajeshi waliofanya mapinduzi yaliyopelekea kuondolewa madarakani Rais Mohamed Bazoum, muitifaki wa Ufaransa na Marekani. Hii ni katika hali ambayo baadhi ya nchi za Afrika, wakiwemo baadhi ya wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, wamelaani mapinduzi ya Niger na kutangaza vita dhidi ya waliopanga mapinduzi hayo. Katika fremu hiyo, maafisa wa Ufaransa pia wamekaribisha kwa mikono miwili uamuzi wa mataifa hayo, kiasi kwamba Amadou Abderrahman, msemaji wa baraza la kijeshi la Niger, amesema kwamba Ufaransa ilifanya mkutano na baadhi ya washirika wake wa ndani ili kuchunguza na kutathmini mchakato wa kuingilia kijeshi nchini Niger. Hii ni hali ambayo Mali na BURKINA FASO zilitangaza kwamba zitalitambua shambulio lolote dhidi ya Niger kama tangazo la vita dhidi yao na zitakabiliana nalo. Sambamba na hayo, mazingira hayo yameongeza uwezekano wa vita kwenye eneo hilo. Ukweli wa mambo ni kuwa Niger inahesabiwa kuwa mmoja wa washirika wakuu wa Ufaransa, na hivi sasa inaonekana kuwa maslahi ya taifa hilo la Ulaya yapo hatarini zaidi kuliko hapo awali. Ni kutokana na hilo ndiyo maana Ufaransa ilionyesha radiamali dhidi ya mataifa ambayo hayakuunga mkono shambulio la kijeshi huko Niger, ikiwemo Mali, na kuziweka katika orodha nyekundu. Kabla ya hapo, nchini Mali na BURKINA FASO, hisia dhidi ya Ufaransa zilisababisha nchi hizo kukata uhusiano wao wa kisiasa na Ufaransa. Ukweli wa mambo ni kuwa Ufaransa imekuwa na mahudhurio amilifu kwa makumi ya miongo katika mataifa ya ukanda wa Sahel, Afrika, ikiwemo Mali na mataifa jirani, kwa madai ya kusaidia kupambana na ugaidi na kupiga jeki juhudi za kurejesha usalama barani Afrika. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa Ufaransa imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa mbinu ya ukoloni mpya katika eneo hilo. Wanajeshi wa Ufaransa walikuweko katika mataifa ya Saheli Afrika, hususan Mali, katika fremu ya Operation Barkhane kwa madai ya kutoa msaada. Hata hivyo, ripoti zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Ufaransa hawakuwa na mafanikio yoyote katika operation dhidi ya ugaidi, na hata katika baadhi ya matukio waliwalenga kwa mashambulio raia wa nchi hiyo. Kuhusiana hilo, kituo cha mafunzo ya kimkakati ya Afrika kilitangaza katika ripoti yake kwamba kufuatia uingiliaji wa kigeni barani Afrika, idadi ya matukio ya vurugu yanayohusiana na vikundi vya kigaidi imeongezeka kwa asilimia 70 katika nchi za Saheli Afrika. Katika uga wa kiuchumi, moyo wa kikoloni wa Ufaransa umezifanya nchi hizo daima zizingatiwe daima na Ufaransa. Nchi hizo ambazo zina migodi yenye madini mengi ya urani na dhahabu na migodi mingineyo ni miongoni mwa wasambazaji wakuu wa mahitaji ya Ufaransa, ikiwemo vinu vya nyuklia vya nchi hiyo. Katika miaka ya hivi karibuni, sera za Ufaransa barani Afrika zimekabiliwa na maandamano na malalamiko mengi kutoka kwa raia wa nchi mbalimbali za bara hilo. Kimsingi ni kuwa kukua kwa mwamko na kutokea mageuzi ya kisiasa na kijiografia katika uga wa siasa za kimataifa kumezifanya nchi za Afrika, hususan za ukanda wa Saheli Afrika, zifanye juhudi za kujiondoa chini ya ukandamizaji na ubabe wa moja kwa moja na usio moja kwa moja wa Ufaransa. Abdi Al-Rahman bin Sharit, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, sambamba na kubainisha kwamba pamoja na kuwa makundi yote ya bara la Afrika yamechoshwa na sera ya Ufaransa, amesisitiza kuwa sera hizo zimeegemezwa kwenye misingi ya utumiaji mabavu katika eneo na kuwaweka madarakani viongozi wanaofanya kazi kwa ajili ya madhara kwa mataifa ya Afrika na kwa manufaa ya Paris. Ufaransa imepoteza mshirika wake wa mwisho kwenye ukanda wa Saheli Afrika, pamoja na kuwa na bado haijafahamika ni matukio gani yatatokea katika eneo hili, lakini inaonekana wazi kuwa kuanzia sasa Ufaransa na nchi nyingine za kikoloni zitakabiliwa na vizingiti zaidi katika kusukuma mbele gurudumu la malengo yao kwenye eneo la nchi za Sahel. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.